Maswala ni mengi ambayo yamekuwa wiki nzima, wiki hii ambayo vijana wamekuwa wakikimbia kimbia kuingia shuleni. Nikupe makuu ambayo mawili matatu ambayo yamekuwa yakifanyika wiki hii ni kwamba chama cha Jubilee kimemfuta kazi ama kimemuondoa katibu wake mkuu Jeremiah Kioni. Hii ni kumaanisha kwamba sasa chama hicho cha Jubilee kina katibu mkuu mwingine. Jeremiah Kioni sasa ni naibu kinara wa chama hicho. Lingine ambalo limefanyika wiki hii ni kwamba kumekuwa na mgogoro chamani DCP. Tumeona wabunge kadhaa wakiwemo ule Gathoni wa Muchomba, vile vile mbunge wa kule Juja Koimburi akisema kwamba anajitenga na aliyekuwa naibu wa rais wa zamani Rigathi Gachagua. Sasa hii leo kuna washauri wa rais ambao wamefutwa kazi, washauri 21 wakiwemo David Ndii ambao wamekuwa wakimshauri rais kwa masuala tofauti tofauti yakiwemo masuala ya uchumi. Na hii leo la mwisho ni kwamba rais amezindua mradi wa Nyota. Taarifa ambayo rais anaipenda sana. Amekuwa kwenye kaunti ya Meru ambako vijana wanapewa hela kweli kweli. Haya, baadhi tu ya taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari wiki hii. Mduara unaanza sasa.
Na ile plan niko nayo ni ya kutoa Kenya third world nipeleke first world ikuwe kama Singapore. Don't tell us that Singapore nonsense. First deal with the bottom up. Hilo ni tuahidi.
Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua anasema hayo maswala ya Singapore yeye hayajui na Wakenya hawataki kusikia, akisema ni kinara wa chama cha DCP ambacho kimekuwa na mgogoro hivi majuzi. Sasa mwandani wake Rigathi Gachagua, Joe Nyutu ambaye ni seneta wa Murang'a, yuko nasi jioni ya leo. Karibu sana kwenye NTV na Mduara.
Asante Mwitereri. Wacha nichukue fursa hii kutuma salamu zangu kwa watazamaji wote wa kipindi hiki ambacho ni maarufu sana cha Mduara, na hasa wale wakazi wa Murang'a ambao walinitunuku hiyo heshima ya kunifanya seneta wao. Napenda kuwasalimu kwa salamu za kipekee. Nafurahi kwamba umeniita siku ya leo ili tuweze kudadisi mawili matatu.
Sasa siasa za kule Murang'a, bado unasimama kiti cha seneta ama unaenda cha gavana?
Bado mimi nitakuwa nikitetea majaliwa yake Mwenyezi Mungu, nitakuwa natetea kiti changu cha useneta mwaka ujao. Na hilo ni wazi kwangu. Mimi sitaki kusema kwamba sijafanya uamuzi. Uamuzi nishaufanya na watu wa Murang'a wamezungumza kwa kauli kubwa, wameniambia kwamba wangetaka mimi nirudi pale pale ili niweze kuhudumu kama seneta wa jimbo lile letu Naam.
La Murang'a. Sasa tuingilie swala ambalo limekuwa likipiga vichwa vya habari wiki hii yote. Kidogo tunamuona naibu kinara wa chama cha DCP Malala. Naelezwa kwamba tusikize hii taarifa kisha tutarejelea swala hili ambalo ni kubwa sana ndani ya chama cha DCP. Tusikize.
Katika kilele cha ziara yake ya eneo la Pwani, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alikutana na naibu kiongozi wa DCP Cleophas Malala mchana wa leo katika eneo la Vipingo. Mkutano huo uliojiri baada ya madai kusambaa kuwa Malala amegura DCP uliwapa Malala na Gachagua fursa ya kuonesha kuwa hakuna uhasama kati yao na kwamba Malala angali DCP.
We are intact. We are intact. There has been wild speculation. Oh, Malala has gone to Kasongo. How can I abandon my own baby?
Kupitia mitandao ya kijamii, Gachagua alisema kuwa walikubaliana na Malala kwenye mkutano wa leo kuwa naibu kiongozi huyo wa DCP ndiye atakayesimamia mikakati ya kuimarisha chama chao kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. NTV imebaini kuwa kuna jumla ya mikakati 8 iliyopitishwa kwenye mkutano wa Jumamosi iliyopita uliohudhuriwa na Gachagua na viongozi wanaojihusisha na DCP. Kati ya mikakati hiyo ni kuzindua rasmi chama cha DCP katika miezi 6 ijayo, pamoja na kumzindua atakayepeperusha bendera ya DCP kwenye uchaguzi unaokuja wa urais.
It is in that event that we are going to launch the DCP presidential candidate, who is none other than Rigathi Gachagua.
Aidha, mkutano huo unasemekana kukubaliana kualika viongozi walio UDA na wanaotaka kujiunga na DCP, huku NTV ikibaini kuwa huenda pia kuna mpango wa kumtafuta Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kuingia kwenye muungano rasmi na chama kilichokuwa tawala cha Jubilee kwa lengo la kuzima chama cha UDA katika Mlima Kenya. Tayari baadhi ya viongozi waliokuwa awali kwenye kambi ya Gachagua wamegura kuelekea upande wa Rais William Ruto. Hawa ni akiwemo mbunge wa Juja George Koimburi, mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba, mbunge wa Maragua Mary wa Maua pamoja na gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga.
Haya ni baadhi ya viongozi ambao wanasemekana wamegura chama cha DCP. Ni kunani kwenye chama chenu ambacho kilikuwa kimewaka moto? Sasa tunaona baadhi ya viongozi ambao walikuwa ndani wenu, mbunge wa Juja tunaona ametoka, Gathoni Wamuchomba alisimama na naibu rais wakiwa wakati huo pale hospitalini tulimuona akilia. Kuliendaje?
Na Muitiriri, unajua mimi ukiniuliza nitakwambia kwamba watu wanaona tu watu wakisema wamehama, lakini lazima tujiulize hawa viongozi ambao wanasemekana kwamba wamehama, je, kweli nyoyo zao zilikuwa katika chama cha DCP? Je, ni watu walioamini falsafa ya DCP? Na je, kabla ya kutangaza kwamba wamehama, je, walikuwa wanashughulika ama wanapatikana katika masuala ya chama, ama ni watu ambao walikuwa tayari wamefanya kazi yao waliotumwa kuja kufanya?
Kuna masuala mawili yamesema hapa, walitumwa, tutajibu utanijibu hilo, lakini tuanze na hili la kusema hawajakuwepo kwenye mikutano yenu ya DCP.
Naam. Naam, hawa ni watu ambao sababu zao tunazijua, na ni watu ambao kabla ya kutangaza kwamba wamehama, ukweli, ukizingatia ukweli wa kabisa, utaona kwamba ni watu ambao kwa miezi kadhaa walikuwa hawapatikani katika shughuli za chama, na kwa hivyo ni watu ambao walikuwa wamefanya uamuzi kwamba hawakutaka kuwa katika chama. Na tunachojua ni kwamba wao walikuwa wametimiza kile kilichokuwa kimewaleta katika chama, ambacho ni kuja kuwa ni kuona ni yepi yanayofanyika chamani na kupeleka ripoti kwa wale waliowatuma. Na ukitaka kujua sababu ambazo wanasema kwamba ziliwafanya watoke kwa chama, ni sababu ambazo ukiziangalia zinajishtaki zenyewe. Manake utasikia mmoja akisema kwamba mimi nimetoka chamani kwa sababu hii na hii na hii, lakini wote wanaingia katika UDA ambako walikuwa wametoka.
Unasema walikuwa wametumwa. Hata wewe ulichaguliwa na UDA.
Naam, ni kweli nasema kwamba ikiwa wao walikuwa wanadai kwamba walikuwa katika DCP, basi ni lazima ujiulize, kama wanasema kwamba wako na shida fulani, kuna shida fulani walizopata katika DCP na kwamba hawakuwa wametumwa na William Ruto ama na UDA kuja ili kuwa kwamba kutusaliti sisi.
DCP.
Kwa nini wote kama waliamini na falsafa ya kwamba serikali haiendelezwi vizuri na kwamba ni lazima tung'oe serikali, swali la kujiuliza ni je, kwa nini hawajajiunga basi na vyama vingine vya upinzani ikiwa wamepata shida katika DCP? Kitu kimoja ambacho wote wanafanya ni kwamba wote wanajiunga tena na serikali ya William Ruto, na wakienda pale, yale wanayotoa kama sababu utaona kwamba ni kile tunachoita katika kimombo script. Yani ni kitu wameandikiwa, nenda useme sijui kuna pesa ambazo watu wanaambiwa watoe kule, sijui kuna nini kuna nini.
Umeambiwa utoe pesa, kuna pesa zinasemekana maseneta wanaitishwa pesa, wabunge wanaitishwa pesa,
Hakuna pesa zinazotolewa, hamna. Na kama kuna mtu anayetaka kufadhili chama, na vyama vyote huwa ni hivyo, Bwana Muitiriri. Hata leo hii nina mchango ambao nachangia chama cha UDA kila mwezi kutoka kwa mshahara wangu, kwa sababu vyama
Na ulikiasi chama.
sijakiasi, naam, nimeasi ndio, lakini sijatoka. Kirekodi bado niko katika UDA, ninatoa mchango wangu wa kila mwezi kwa chama cha UDA. Na kwa hivyo kawaida ya chama chochote, manake ni lazima ibainike wazi kwamba chama hakimilikiwi na kiongozi wa chama. Chama ni cha wanachama na ni wao wajue namna ya kushughulikia chama Kama wana michango watoe michango, na ni vyama vyote wajenge chama mpaka mahali ambako kitafika isemekane kwamba sasa kinaweza kupata ufadhili kutoka kwa serikali.
Kuna wale wanasema kwamba DCP ni kana kwamba kimefilisika, hakina mbele wala nyuma, hakina mwelekeo.
Unajua, ukisema vile ama wenye kusema vile, nitasema kwamba wale hapana.
Wanasema hao viongozi
Kwa nini wanasema wale ambao wametoka? Kwa sababu wameambiwa waseme hivyo, na ukitaka kujua wameambiwa waseme hivyo, wote wanatoa sababu zinazofanana, sababu zile zile, na ukiangalia kila mmoja wao kuna mtu wa DCP ama mgombeaji wa DCP ambaye amejitokeza katika sehemu zao za uwakilishi bungeni, na kwa sababu hawataki ushindani, walitaka wapatiwe tikiti ya moja kwa moja, yani direct nomination ambayo DCP imesema haitoi, maanake DCP ni chama cha kidemokrasia.
hawataki ushindani,
Kwa hivyo chama hakijafilisika. Ukisema chama kimefilisika, nitakuuliza je, chama kina deni ya nani ambayo haijalipwa ili kisemekane kama kimefilisika?
pengine wanatazama serikalini kuna hela,
Unajua serikali ni kweli kuna hela za wizi.
kwa hivyo wakiona DCP hakuna matunda.
Naam, ukitaka, kama unataka hela za kujinufaisha kibinafsi, naam, nenda katika serikali ya William Ruto, ina hela nyingi sana na ni za wizi na kila mtu anajua. Kwa hivyo kule ni kweli kuna pesa, kuna hela, lakini kama wewe unaamini
Hatuwezi thibitisha kwamba ni za wizi, hatujui sisi, pengine nyinyi mnajua.
mimi ninajua, naweza kudhibitisha. Naam, manake tunaona pesa zikitolewa makanisani
Na milioni ya pesa.
milioni 50, na hakuna pesa ambazo zinatolewa kwa namna ya kutoa hundi, yani check. Zote zinakuwa ni pesa taslimu. Wapi hapo? Muitiriri, leo hii ukienda kwa benki, hata akaunti yako ikiwa na milioni 20, huwezi kukubaliwa kutoa shilingi milioni 20 bila kutoa sababu hasa ya kuweza kutoa pesa zile.
Lakini Nyuto ukisema hivyo tunakumbuka ulimfuata sana William Ruto kabla ya mwaka 2022 na alikuwa anatoa zile hela vile vile kanisani.
Nambari ya pili. Naam. Naam.
Mbona hukumpinga siku hizo?
Naam. Naam, siku zile hakuwa anatoa hela namna anavyotoa siku hizi.
Wanatoa milioni 2, milioni 5, milioni 10.
Sikumpinga kwa sababu unajua, kwanza kabisa Muitiriri, na ni lazima tuweke haya mambo yawe bayana kwa wananchi na watazamaji waweze kuelewa. Unajua hilo swali nimeulizwa katika nyumba nyingi sana za media houses. Eti kwa nini sasa wewe unampinga William Ruto na ulimuunga mkono? Muitiriri, mimi huwa najibu hilo swali namna hii kwamba hata watu wawili, wapenzi wawili wanapoingia katika ndoa, kila mmoja huwa anaamini kwamba yule mwenzake yule ama mpenziwe kwamba ako sawa na ni mtu ambaye anayosema atakuja kutimiza na ndoa itanawiri.
Ako sawa.
Lakini mkiingia katika ndoa unakuja kugundua kwamba kumbe huyu aliyoyasema hata hakuyaamini yeye mwenyewe, hakuyadhamini. Na kwa hivyo huwezi kuniambia kwamba nikae katika ndoa ambayo imevunjika, ambapo nimekuja kugundua kwamba mwanandoa mmoja yeye ni mwongo, wewe ni karubandika, hana nyumba, hana kazi, na ananiambia kwamba jumba hili la Nation ni lake. Kumbe nimekuja kugundua ukweli, unaniambia nikae pale, labda ni mtu ambaye hata anani chapa usiku na kadhalika. Kwa hivyo sisi tuligundua.
Ila Nyuto, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliwaeleza haya maneno yote.
Naam. Hakuna kitu alichotueleza, hakuna kitu alichosema. Mheshimiwa Rais Kenyatta alikuwa anasema tu nyinyi, nyinyi, nyinyi. Sasa hiyo kutuambia nini? Hakutueleza chochote bana. Tena kumbuka, hakuwa anapatikana. Na shida ambayo tuko nayo katika Kenya leo hii, kidogo ninaweza kumlaumu rais mstaafu, Rais Uhuru Kenyatta, kwa sababu yeye mwanzo hakuja na viongozi waliokuwa wamechaguliwa hasa kule mlimani ambako ndiko anakotoka, akawaambia unajua, huyu naibu wangu ako namna hii, ako namna hii, ako namna hii, ndiyo sababu niliona lazima nijiunge na Raila Amolo Odinga kwa sababu niliona kuko hivi na hivi na hivi. Yeye alitoroka, hakuwa anapatikana. Tulimuona akija kutuambia nyinyi, nyinyi, ati mtakuja nyinyi. Sasa sisi hatukuwa tunajua bwana kwamba tulikuwa tunajiingiza katika tope ambalo hatungeweza kujitoa.
Shikilia hapo la rais, tutarejea na swala na nitakuuliza iwapo Rigathi Gachagua atajiunga na William Ruto mtafanya nini? Shikilia hapo utanijibu.
Tuingie kwenye mapumziko mafupi, nataka kulipa mwisho wa mwezi, wacha tuuze maswala mbili tatu, tukimbie madukani. Karibu tena, tunaendelea na mazungumzo ndani ya Mduara jioni ya leo. Hii leo ninaye seneta kutoka kaunti ya Murang'a, Joe Nyutu, ambaye tunazungumza maswala haya ya DCP ambaye yamegonga vichwa vya habari katika siku chache zilizopita. Nilikuuliza swali tukienda breki.
Naam.
Iwapo Riggy G atamka kesho, sababu tunaelezwa wanasiasa hubadilika kila siku.
Naam.
Hatukudhania Raila Odinga wangeshikana mkono na William Ruto wafanye kazi kwa pamoja. Riggy G kesho akiamka aseme anaingia kwenye serikali ya William Ruto, utasema nini? Na mmesema hawa wote ni kama walikuwa wametumwa,
Naam, Muitiriri, unajua kuna mambo ambayo hayawezekani. Na kama nilivyokuambia tukiwa mapumzikoni ni kwamba ni kama kuniuliza ikiwa kesho nitaamka nijipate kwamba mimi nishageuka nimekuwa mwanamke, ati uniulize je, nitataka kuolewa na mwanaume wa aina gani? Hilo ni jambo ambalo haliwezekani Bwana Muitiriri. Na kwa hivyo si jambo ambalo naona kama tunafaa kulijadili, manake
hawezi kuingia kwenye serikali ya Kenya Kwanza.
unajua mwanzo kuna tofauti kubwa sana kati ya siasa zake marehemu hayati Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na siasa ya Rigathi Gachagua. Na nasema hivyo kwa nini? Kwa sababu ukiangalia siasa udadisi vizuri, siasa ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, ni kwamba yule alikuwa na ushawishi wa aina yake ya kipekee kwamba akiamka siku moja aambie wafuasi wake kwamba mtu aliyekuwa mbaya jana amekuwa mzuri leo, wafuasi wake walikuwa wanafuata tu. Ukiangalia sana sana wafuasi wa Rigathi Gachagua, hasa watu wa mlimani, wale si watu wa kuamka siku moja kwamba ukawaambia jana Rais Ruto alikuwa mbaya, leo amekuwa mzuri, ati waanze kumfuata. Na ndio sababu nakwambia kwamba lile ni jambo ambalo haliwezekani. Manake mimi nataka kufikiri kwamba ni jambo ambalo litachukua muda mrefu sana labda kuweza kuwashawishi wafuasi wake kwamba sasa William Ruto aliyeua watoto wao jana amekuwa mzuri leo. Na unajua watoto waliokufa hawezi kurudi uhai eti kwa sababu Rigathi Gachagua amesema William Ruto ni mzuri. Hawezi
Maafisa wa polisi walielezwa wao ndio walifanya mauaji kwenye wakati wa maandamano,
ni kweli, lakini ni kweli hakuna mtu anayesema kwamba hatujasema kwamba William Ruto mwenyewe alichukua bunduki, lakini askari wa serikali yake walifanya hivyo.
sio Rais William Ruto.
Itakuwa vigumu mno kwa Rigathi Gachagua kwenda kuwashawishi wafuasi wake kwamba Rais Ruto sasa amekuwa mzuri, rais ambaye ameharibu biashara hasa za wafuasi wa Rigathi Gachagua kwa mfano, na biashara za Wakenya wengine. Itakuwa vigumu sana kwenda
Ameharibu kivipi?
na unajua wakati mwingine
Sababu umeanza kusema na watu wafuasi wa Rigathi Gachagua, ameharibu kivipi biashara zao?
si wale tu, nasema biashara zimeharibika, na ukitaka kujua ithibati ni iko kila mahali. Na Muitiriri, unajua ni vizuri wakati mwingine tutembee hata hii Nairobi tujionee. Wewe toka ufanye utafiti wako mwenyewe, utoke kesho kama saa 4 utapata matatu karibu zote zimeegezwa pale, kutoka pale Riverside kuelekea Kariokor mpaka huko juu, manake hakuna wasafiri mchana. Ukienda Murang'a Road saa hii utapata kwamba kuanzia pale Ngara pale Fig Tree pale kuelekea hivyo mpaka kule ile hospitali wahitaji karibu na makutano yake na Parklands
Guru Nanak.
ile hospitali Guru Nanak, utapata kwamba mabasi yameegezwa hapo, manake hamna wasafiri, yale mabasi mpaka jioni tena. Kwa hivyo hilo ni jambo linalokuonyesha kwamba uchumi ni mbaya, biashara zimeharibika. Ongea na wale mama wanaouza chai na uji, waulize wewe mbeleni ulikuwa unauza birika ngapi za chai, watakueleza Muitiriri. Haya si mambo ambayo tunakuja.
Aya, biashara basi iko chini.
Naam.
Turejelee swala hili. Kuna wale wanasema kwamba ndani ya chama cha DCP na wengi wanamuondoka aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua.
Wengi ni nani Muitiriri?
Wabunge wa Maua aliondoka, Gathoni Wamuchomba ameondoka, Koimburi ameondoka. Wafuasi wake wabunge ambao walikuwa ni tegemeo lake wameondoka. Ukweli uliopo, kuna wengi wanasema kwamba kuna udikteta ndani ya chama cha DCP. Wakisema Rigathi Gachagua hamsikizi yeyote.
Wewe ulikuwa kwenye mkutano huu wa majuzi, utasema na udikteta?
Mimi nataka wasikilize wale vizuri. Baada ya kutoa visababu vyao, manake na viita visababu kimakusudi, wakishatoa visababu vyao wanamalizia kusema nini? Nimeona kwamba Rigathi Gachagua hana budget, ninataka barabara za watu wangu. Wote hao uliowataja, sitaki kurudia majina yao mimi, lakini wote utasikia pale mwisho wakisema mimi niliona, waacha kwanza nitafutie watu wangu barabara, waacha kwanza nitafutie watu wangu maji. Na Rigathi Gachagua hana budget. Wote wanasema hivyo. Kwa hivyo vile vingine wanavyosema kwamba ni udikteta na kadhalika, vile ni visababu ama vijisababu ukitaka, si sababu tosha. Sababu wanasema wao wanasema, na ni jambo ambalo ni la kusikitisha sana kwa mbunge kusema kwamba yeye ameanza kuunga William Ruto mkono ili kwamba watu wake ama sehemu yake ya uwakilishi bungeni ipate maendeleo. Manake ni haki ya kila sehemu katika Kenya hii kupata maendeleo kutoka kwa serikali kuu. Kwa nini? Kwa sababu kila Mkenya anatozwa ushuru, ama kwa njia moja kwa moja ama kwa njia ya kupitia kwa bidhaa anazotumia. Na kwa hivyo mimi ningetaka kuuliza wale wabunge wanaosema kwamba wamejiunga na Ruto ili kupata maendeleo kwa watu wao, niwaambie kwamba wale ni watu ambao wanaonyesha watu waliowachagua kwamba hata hawaelewi kazi ya mbunge. Wanafaa kama wanaona kwamba William Ruto anapeleka maendeleo tu kwa wale ambao wanamfuata, wanafaa walete mapendekezo ya kugeuza katiba ama vipengele vya katiba, waseme kwamba kwa sababu ni haki ya kila Mkenya kuunga, kwa sababu maendeleo haya yanayokuja sio kwamba William Ruto rais wa Kenya ati anayafanya kwa pesa zake alizozikusanya kutoka kwa kuuza kuku wake wale anaofuga. Ni pesa ambazo zinatoka kwa ushuru unaotozwa wa Kenya, si pesa ambazo Naam.
Naulizwa nikuulize hili. Wewe ukipewa Rais William Ruto akikunyemelea aseme, "Seneta, nataka tufanye kazi kwa pamoja," na akueleze haya maendeleo makubwa ambayo nahitaji yapelekwe Murang'a, ati utakataa?
Naam, mimi sitaki kusema mambo ya kukataa maendeleo ama ya kukubali. Mimi ninasema kwamba watu wa Murang'a ni wa Kenya, wanatozwa ushuru. Barabara zikiletwa Murang'a, si Junyu tu unaletea barabara. Kwa hivyo kama mimi tuna tofauti nawe za kisiasa, watu wa Murang'a hawafai kuadhibiwa eti kwa sababu mimi niko na tofauti za kisiasa na William Ruto. Na kwa sababu nataka kurudia kwamba yale maendeleo yatafanyika si kwa kutumia hela zake kibinafsi William Ruto, bali ni hela za Kenya zilizokusanywa kutoka kwa ushuru. Na kwa hivyo na nikwambie, na ni vizuri niseme, na unaweza kurekodi haya, kwamba mimi hilo ni jambo lingine ambalo haliwezekani. Hata Rais Ruto mwenyewe anajua kwamba kama kuna wale hapana.
Amejaribu kukufikia.
Kama kuna wale wa kunyemelewa waambiwe kwamba sijui tunaweza kufanya kazi pamoja, ugure DCP uje tuungane. Wanajua ni kina nani, hata hawawezi kuletewa pendekezo kama hilo.
Unafikiria rais anajaribu na serikali ya Kenya Kwanza, wengi wanasema kukiharibu chama cha DCP,
Naam, naam. Manake nataka kukwambia kwamba leo hii jambo ambalo linamkosesha usingizi William Ruto hawezi kubali, lakini DCP, Rigathi Gachagua, upinzani, hayo ndiyo mambo ambayo yanamkosesha usingizi William Ruto. Na William Ruto, na pili, William Ruto amegundua kwamba yeye hawezi kushinda katika kura Kenya kwa sababu yeye ashaharibu uhusiano na wale waliompigia kura, ashaharibu uchumi, serikali yake imeua watoto wetu, serikali yake imeharibu masomo.
sio maendeleo ya Wakenya.
Kama leo nimesikia ndio wanasema ati watoto wote waende shuleni bila hata kama hawana pesa. Na ni rahisi kusema hivyo, lakini je, mashule yana madeni ya wale wanaowaletea bidhaa, wanaoleta bidhaa katika mashule? Unajua ile ilikuwa ni kusema tu kisiasa, kusema tu. Kwa hivyo anajua hawezi kushinda katika kura ya haki na ukweli. Kwa hivyo ameamua kwamba atakachofanya ni kujaribu iwezekanavyo aone kwamba amesambaratisha Upinzani.
Swali la mwisho na ambalo hii leo ni taarifa ambayo imetufikia awali awali leo, Jeremiah Kioni ambaye alikuwa katibu wa chama cha Jubilee, ambaye Rais Uhuru Kenyatta wakati mmoja akiwa nafikiri ni kaunti ya Murang'a kwenu, alimzomea akasema kwamba awache kusumbua upinzani.
Naam, kule Thika Greens. Naam.
Kuondolewa kwa Jeremiah Kioni kunamaanisha nini kwenye meli yote ya upinzani?
Naam, singetaka sana kumjadili Jeremiah Kioni kwa sababu ni kiongozi na namheshimu. Na namheshimu kwa sababu amechaguliwa mara kadhaa na watu wa Ndaragwa, na kwa hivyo mimi kama mtu aliyechaguliwa mara moja ni lazima nimheshimu. Lakini Jeremiah Kioni na ni rafiki yangu, tukipatana huwa tunacheka. Lakini nimekuwa nikijiuliza, je, Jeremiah Kioni kweli ako katika upinzani ama anamuunga Rais Ruto mkono? Na nasema hivyo kwa sababu kama umemsikiliza, amekuwa yeye akimwingilia Rigathi Gachagua zaidi ya vile anavyomwingilia William Ruto. Na kwa hivyo mimi naweza kusema kwamba akiwa katibu mkuu wa chama cha Jubilee, na unajua katibu mkuu ndiye msemaji rasmi wa chama,
Ndio anazungumza kwa niaba ya chama, kwa hivyo ana mamlaka zaidi kuliko yale ambayo amepewa
na ako na mamlaka zaidi, na akisema jambo huonekana kwamba kama ndilo msimamo wa chama. Na kwa hivyo Jeremiah Naam, lakini kwa hivyo Jeremiah Kioni amekuwa kizingiti kikubwa kulingana na maoni yangu katika kuunganisha Jubilee na vyama vingine vya upinzani.
na msimamo wa aliyekuwa rais mstaafu
Kwa sababu ya matamshi ambayo huyatoa, hivi vyama vingine vimekuwa vikishindwa. Je, Jubilee ikiwa msemaji wake ni Jeremiah Kioni, je, Jubilee iko nasi ama iko na Ruto? Na kwa hivyo nafikiria ni hatua njema, manake kumwondoa, kumpatia wadhifa mwingine ambapo ama ambako akizungumza hatachukuliwa kwamba anasema msimamo wa chama.
kwa niaba ya chama.
Ni hatua nzuri katika kujaribu kuunganisha Jubilee na vyama vingine vya upinzani, kwa sababu ni lazima upinzani uungane, uwe katika muungano mmoja na utoe mgombea mmoja dhidi ya William Ruto tufikapo mwaka ujao wakati wa uchaguzi.
Saa 2 juu ya alama ni Joe Nyutu, seneta wa Murang'a, mwandani wa karibu sana aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, na vile vile nasema atasimama kiti cha useneta bado pale kwenye kaunti ya Murang'a. Naitwa Frederick Mwitiriri, imekuwa ni furaha yangu kuletea taarifa za NTV jioni na vile vile kwenye Mduara jioni ya leo. Shukran sana kwa kutazama ukiwa nyumbani kwenye mitandao. Nyinyi ni watu wa maana. Mwana usiku mwanana.